Mtazamaji wa Umela Media, habari yako ni vipi? Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Zambia, South Africa, Amerika na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambia asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media na kuiamini kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika. Wakati klabu ya Simba ikiendelea kufanya au kutambulisha wachezaji ambao imekwisha kuwasajili katika dirisha kubwa kama sehemu ya maandalizi ya msimu unaofuata, kwa maana ya msimu wa 2023 2024 kwa michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Mchambuzi wa soka maarufu sana Amri Kiemba, ambaye kwa zamani amewahi kuichezea pia Simba vile vile, amewashauri kwa makini na kuwataka waweze kuzingatia weledi kwa kipindi hiki ambacho wanaenda kufanya usajili wa wachezaji, kwa sababu timu inaundwa na wachezaji, na kama wakisajili wachezaji ambao watakuwa sio bora, basi wajue kwamba ndoto yao ya kufanya vyema katika msimu unaofuata itakuwa ni hewa kabisa na haitaweza kutimia. Kiemba amewasisitiza Simba kwamba kwanza kabisa lazima watambue kwamba misimu miwili mfululizo hawajafanya vizuri, hasa kwa kuzingatia malengo yao ambayo wamekwisha kuyaweka. Mfano msimu uliopita lengo lilikuwa ni kuweza kufika hatua ya robo ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini vile vile kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini wakawa wamekosa mataji yote hayo. Kwa hiyo kama watashindwa kuwa makini zaidi katika kukusanya wachezaji, basi wajue hata mwaka huu itakuwa ni ngumu sana. Lazima kuzingatia mapendekezo ya kocha kuliko kutumia nguvu ya labda viongozi au pressure kutoka kwa mwekezaji. Lakini kama watazingatia zaidi kocha anataka nini, mchezaji gani ambaye anamtaka na kwa sababu gani, basi wajue kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa wakaweza kutimiza malengo yao ambayo wameyaweka. Na tayari Simba amekwisha kumtambulisha mchezaji Wele Osumba Nana Onana kutoka mwenye asili ya Kameruni, lakini ametoka akiwa na kisakata kwenye klabu ya Rayon Sports pale nchini Rwanda. Huyu ni mshambuliaji ambaye ameibuka kwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Rwanda na wamemsogeza kwenye mitaa ya Msimbazi, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaongeza chachu kwenye nafasi ya kupachika mabao. Lakini bado orodha ya wachezaji wengine inaendelea kutajwa, na viongozi wamesema kwamba wataendelea kumsema mmoja baada ya mwingine kadri ambavyo muda unakuwa unaenda, na nategemea kwamba Simba lazima watasajili wachezaji wengi zaidi, kwa sababu waliwaaga wachezaji wengi. Kwa hiyo kama wameondoka wachezaji wengi, lazima wataingia wengi vile vile, na kama wataingia wachezaji wengi, kwa hiyo lazima wawe na ni professional, wawe na uwezo wa kuja kuzoea mazingira ya Tanzania mapema zaidi, na wawe na uwezo wa kukopi na wachezaji wengine wanaowakuta kwa mapema zaidi, ili isijikawa ni kama Simba wanatengeneza kikosi kipya zaidi ambacho mwisho wa siku kitakuja kuwasumbua na kushindwa kutimiza mafanikio ambayo wanakuwa wanayalenga. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje sajili ambazo Simba amekwisha kuanza kuzifanya kwa hivi sasa? Niambie kupitia ile eneo la kutolea maoni, halafu mambo yatakuwa vizuri zaidi, na mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda bam bam. Shukrani kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media. Asante.